To finance bill, si ndio? Wangapi watatunga mkono kupinga hiyo?
Asante.
Kisha hakuna rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wanaonekana kuireject kabisa finance bill ya mwaka wa 2025 vile walireject finance bill ya mwaka wa 2023. In fact, mtazamaji wangu, Rigathi GACHAGUA na DCP wamesema kwamba pia wao wanaenda kuichunguza na watakuwa tayari kabisa kuweza kuungana na vijana wa GEN-Z na kuweza ku reject finance bill ya mwaka wa 2025. Lakini pia kama vile unaona hapo kwa screen mpaka mtazamaji wangu, Majority Leader Kimani Ichung'wah amesema kwamba msireject kila kitu jamani kwa hii finance bill ya mwaka wa 2025. At least mreject baadhi ya vitu, lakini zingine mkubali ziendelee. So mtazamaji wangu, nataka kwanza kidogo kabla tujaendelea kuzungumza zaidi usikize huyu madam vile anaelezea hii finance bill, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Finance Bill 2025 proposals zimetokea and trust me, ya last year walikuwa wamewahurumia. So here are the highlights, ndio msiseme hamkuambiwa. At number 1, yenye ita affect kila mtu ni VAT. VAT imepanda from 16% to 18% on all goods. Kwa hivyo inamaanisha hadi zile products zenye zilikuwa zero rated kama maziwa, bread, maize flour, wheat flour, all the flours zenye zilikuwa zero rated hazikuwa zinakuwa taxed, saa hii zitakuwa zinataxiwa 18%. That means kama unanunua maziwa ama bread at 65 shillings, from July 2025 utakuwa unanunua the same same product at 72, 75 shillings. If you own land, you're going to be paying 10% of the value of that land as taxed. Haijalishi kama uko na freehold ama ni leasehold, any land in Kenya, kama uko na shamba Kenya, utakuwa unailipia 10%. Wakulima, poleni kwa sababu mtakuwa mnalipa 5% tax on your product. So kama unauza coffee, avocado, tea leaves, any agriculture product, mahindi, utakuwa unalipa 5% of kenye umevuna ama kenye umeuza. 5%. Kumbuka umeshalipia shamba 10%, na hiyo shamba ikikupea avocado, hii avocado kumbuka utailipia tax. Okay? Yeah. Employed ninjas. Pay imepanda from the maximum ilikuwa 35%. Saa hii wamepropose ipande up to 37.7%, na the least earning walikuwa wanakuwa taxed at 10%. Saa hii wana propose iende mpaka 25%. Kumbukeni hapa bado haujalipa shisha, haujalipa affordable housing, haujalipa NSSF, haujalipa pension, haujalipa just release her. Ulidhani 2025 ndo utazaa? Hey, unfortunate for you, ukizaa unalipa tax. Okay? Mungu akikubariki na mtoto unalipa tax juu ya kuzaa. Wacha tuguze GEN-Z kidogo. If you use internet, utakuwa unalipia 15% of the bundles. 15%. 15%. Kai. Buddies, stay with me. Don't go anywhere. Kwa sababu kuna tax ingine inaitwa green levy. Green levy. Hii green levy iko na tax mbili. Kuna sugar tax na kuna plastic levy. Hii sugar tax ni ya chocolates, sukari of course. You see anything that has sugar. What else has sugar? Ice cream, yogurt. Yeah, utakuwa unalipa sugar tax on chocolates. Plastic levy ni anything iko packaged na plastic, from maziwa, kwa sababu kenye inakwanga ime package maziwa ni plastic. From.
My people, Finance Bill Proposal 2025, tutaenda haraka haraka, don't scroll, listen up. Mlifikiria ya 2024 ilikuwa rahisi, hii ndio moto. Haya, let's start with kama una plan kuanzisha familia this time ni kubaya. Kuna kitu inaitwa neonatal tax.
The moment you bring in a newborn baby to the world, you have to pay tax for that particular child. Yaani unataxiwa kwa kuzaa mtoto kiumbe ambacho Mungu amekupea kama zawadi. Anyway, the second one is land. Whether the land is free or the land is leased, you have to pay 10% of the particular land. As long as you are in Kenya, you have to pay 10% of the tax. Alafu, in that particular land, si utapanda mimea, hiyo sasa ni agriculture. You have to pay 5% of the products you are going to get out of that particular land. So it adds up to 15%. Are we together? Haya, let's go to the next one. Tuko na internet. Kama unatumia internet, you will be charged 15% of the bundles you buy. Are we together? MaGen Z. Hey, ni kumoto this time. Aya, let's go to kuna kitu inaitwa green levy. Green levy hiyo iko na vitu mbili. Tuko na plastic tax na tuko na sugar tax. Kitu kama yogurt, unapatanga yogurt iko packed in a plastic. So that particular plastic lazima utoe tax. Alafu hiyo yogurt, si unapatanga imewekwa sukari. Kuna tax ya hiyo sukari enye iko kwa hiyo yogurt. Are we together? So you have to pay for it. Ni vitu kama chocolates, soft drinks and everything zinakuanga packed in plastic na ziko na sugar ndani yake. So everything will be taxed. Are we together? Tuko na mobile number. Kitu kama pay bill number, till number, you have to pay 1% of the paid amount. Are we together? So there are a lot of things that I've not even mentioned, but let me tell you, those are just a few. Ni kumoto this time. Hakuna kupenya. These people kuna a certain amount they wanted to reach, but ni kama walikwama kidogo. That's why munaona kuko hivi. Ni kugumu, ni kuhot. Mi napenda kuwachanua, kwa mwenye atasikiza asikize. That is it. Stay tuned. Yani nimesoma hiyo finance bill mpaka nasikia nerves ni kama zime. We.
So mtazamaji, hao ni baadhi ya Wakenya ambao wanaelewa zaidi, wanaelezea kuhusiana na hiyo finance bill ya mwaka wa 2025 ambayo mtazamaji wangu, ukiangalia vizuri, government bloggers na watu wengi wa serikali wanasema kwamba no new taxes. Wanatuambia kwamba hakuna tax yoyote imeongezewa. Hiyo ndio trend ilikuwa wakati finance bill ilikuwa ilianza kuzungumziwa last month, lakini saa hii tunaambiwa na experts ama watu ambao wanaelewa zaidi kwamba finance bill ya 2025 iko na taxes nyingi sana zaidi na iko na uzito zaidi kuliko hata finance bill ya mwaka wa 2024. Kumbuka kwamba kuna madam as we speak anaitwa Ann Njeri, amekamatwa kwa sababu tu ya kuandika, kutengeneza website ya kureject finance bill ya mwaka wa 2025. So mtazamaji wangu, mambo ni hayo, na Rigathi GACHAGUA amezungumza na kusema kwamba mtazamaji wangu, wametuma expert wao ambao wataenda kuchunguza hiyo finance bill mwanzo mpaka mwisho, alafu baada ya hapo watakuwa wanakuja kuwaambia Wakenya kama wa reject ama wasi reject. Unajua sasa Rigathi GACHAGUA ndio opposition leader, official opposition, so atasema kama wa reject finance bill ama wasi reject finance bill, na kama atasema reject finance bill, mtazamaji wangu, na sasa aelezea Wakenya tuna reject finance bill kwa sababu ya hii na hii na hii. Sasa hapo ndio mtazamaji wangu unaweza kuanza kuona maandamano kama yale ambayo tulishuhudia last year mwezi wa 6 ya kureject finance bill. Nakumbuka kwamba mtazamaji wangu wa Kenya ni kama yani kutoka last year ni kama Wakenya wako na hasira fulani, wako na hasira tu yani, ikianzishwa tu reject finance bill utashtukia kwa mitandao ya kijamii kila mahali watu wameanza kusema kwamba reject finance bill. So Wakenya ni kama kuna hasira wako naye na hii serikali tu ambayo nadhani kwamba ilianza mwaka wa 2024 kwa ile finance bill, na kutokana na vile maafisa wa polisi walikuwa wana treat wale watu ama wale watoto ambao walikuwa wanafanya maandamano. So sijui mtazamaji wangu kwa upande wako, kama umepata nafasi ya kusoma hiyo finance bill ya 2024, unadhani kwamba 2025 sorry, unadhani kwamba inafaa kuwa rejected ama unadhani kwamba inafaa kupitishwa? Kumbuka kwamba last year finance bill iliangushwa, lakini nadhani kwamba ilipitishwa tu chini chini ikaweza kupitishwa tena, lakini iliwekwa chini. William Ruto aliweza kuitoa kabisa yote finance bill ya 2024. Sijui una maoni gani? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea tu hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.